Info channel. Subscribe now.
Yes, Gangana Info ni ajaje, mambo vipi? Tunatupia leo bana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Kama unavyofahamu imekuwa na wasanii wachache wa kike. Sasa leo tumekutana na mwanadada anaitwa Zara, yeye anafanya muziki wa Bongo Flava kirap pamoja na kuimba. Tumepiga naye story, ana safari yake na story nyingi tuko nazo kuhusiana na maisha yake ya muziki na maisha mengine ya kawaida. Tuko hapa tunapiga naye story. Ukimuona ni mdada fulani hivi mweupe, anapendeza. Mambo
Safi sana.
kwema?
Kwema kwema.
Changamka basi, mpaka umedora dorola sana.
Hapana, sijadorora.
Hebu tuambie Zara, tunaona wewe tayari msanii wa kike, upo tayari kwenye game. Hebu tuambie umejipangaje na changamoto kutokana na ushindani wa muziki wetu na wasanii wa kike jinsi walivyo?
Changamoto kama msanii na katika kitu chochote, changamoto zipo na huwa zinatokea kwenye jambo lolote. So namshukuru Mungu, changamoto ni nyingi sana, lakini tunapambana nazo na tunashinda. Ndio maana unakuta mtu ukiwa na focus, kikubwa ni focus na kujua unachokifanya, changamoto zinapita na tunazisahau nyingine.
Hebu tuambie ulianza kufanya kazi na P-Funk Majani, ni moja kati ya maproducer wakubwa sana Tanzania na wanaogopeka yani, kutokana na historia zao na maisha yalivyo, jinsi wao walivyokuwa wanaishi, au sio? Hebu tuambie wakati unakutana na P-Funk ilikuwaje kwanza, na nini kilitokea wakati unamuona face to face P-Funk huyu hapa?
Of course, P-Funk ni mtu mkubwa sana ambaye nilikuwa na mdream kufanya naye kazi, lakini mpaka nafanya naye kazi sikuamini kama naweza nikafanya kazi na P-Funk. Na pia namshukuru kwa sababu ni amenifundisha vitu vingi sana na ni mwalimu mkubwa sana wa mziki. So mpaka namuona yani, kwanza ni mtu ambaye anaogopesha yani. Ukimuona unaweza ukashtuka, huyu jamaa afu iko serious. So namshukuru Mungu, nimefanya naye kazi, lakini nimejifunza vitu vingi pia kutoka kwa P-Funk, na mara ya kwanza nakutana naye niliogopa kama wewe ulivyosema kuwa ndio anaogopesha, niliogopa na mpaka sasa hivi hata siamini kama nilifanya na P-Funk, ila asante Mungu.
Hivi P-Funk ni mtu ambaye ukimsikia kwa mbali unasikia vitu vingi, story kubwa. Unaweza wewe sasa hivi umekaa naye karibu, ni mtu aina gani? Labda kwa mtu anayemsikia kwa nje na wewe uliyekaa naye karibu, unaweza ukamtofautisha vipi kwa mtu ambaye anamsikia labda jamani mkorofi, labda yuko hivi na hivi, wewe umekaa naye na umefanya naye kazi, ni mtu aina gani?
P-Funk ni mtu ambaye yuko one way, yani yuko straight, anapenda sheria. So as long as utafata sheria na utaenda naye kama vitu vilivyopangwa, hana shida yoyote.
Umefanya ngoma ngapi kwa P-Funk Majani?
Nimefanya ngoma 52, lakini nimefanya pia video 5 ambazo zilikuwa tayari zishakamilika, na kuna project nyingine bado zilikuwa kwa madirector, bado hazijakamilika. So nahisi as soon as zitakuwa zinaendelea kuingia kwenye kampuni nitakuwa nataarifiwa.
Sasa ngoma hazijakamilika zingine, na kwa sasa umesema ufanye kazi na P-Funk. Umiliki wa zile ngoma inakuwaje? Atakupatia zote nyimbo ambazo umerekodi pale au mkataba wenu uko vipi?
Mkataba wetu, ngoma nilizofanya na P-Funk chini ya Bongo Records ziko chini ya kampuni yake, na mpaka sasa zile ngoma ziko kwake na yeye ndo anaweza akazitoa.
Na umiliki vipi sasa? Yaani ninachotaka kujua kwamba zile ngoma ulifanya naye na sasa hivi ufanyi kazi na P-Funk. Zile ngoma atakapoziachia yeye nani atakayekuwa anasimamia na wakati ushaachana naye kufanya kazi?
Ngoma ni mali yangu, lakini yeye share yake iko pale pale as long as nimekwambia ni mkataba. Hayo ni mambo ya deep kidogo. Ni mambo ambayo yanahusika na management. So as long as ningekuwa na management hapa ingeeleza labda management yangu iliyopita kwa P-Funk Majani ingeeleza jinsi gani tulivyogawana shares zetu.
Sasa ilikuwaje ukaamua kutoka kwa P-Funk ukaenda kutafuta record label nyingine ya kufanya nayo kazi wakati bado mlikuwa na kazi nyingi yani? Yeye mwenyewe amechukuliaje wewe kuachana? Yani mko fresh, amekubless au ni aje? Na hiyo yani imekuwaje umeenda kwenye record label nyingine ambayo bado hamjamaliza? Yani kuna vitu vingi umefanya na Majani na havijakamilika.
Of course vitu nilivyofanya na Majani kama tulivyokubaliana kwenye mikataba yetu almost vimekamilika.
Kitu ambacho nimekwambia kiko nje ya muda ni ngoma kuingia kwenye mikono ya kampuni. So as long as naongea naye na nimemaliza mkataba vizuri, niko cool naye yani. Hata sasa hivi naweza nikaongea naye, ni mwalimu wangu wa muziki.
Yani ngoja. Yaani kwamba zile nyimbo mtakapokuwekana sawa atazichukua zile atazileta kwenye ile lebo ambayo uko nayo kwa sasa hivi.
Bado tuna confirm na lebo yangu mpya, lakini zile nyimbo ni mali yangu. So ni juu yangu mimi na lebo yangu mpya na juu yangu mimi na lebo yangu nilotoka, jinsi gani tutakubaliana. Kama zitoke kule kule zinaweza zikatoka pia kwa sababu niliandikishana nao, na kama zinaweza zikatoka kwenye lebo yangu mpya tutajua tutapanga vipi na nitawaletea feedback soon as possible.
Mipango ni ipi sasa katika hiyo record label mpya? Kwanza uko chini ya nani na mipango yenu imekaje?
Record lebo yangu mpya, niko chini ya Massive Music ambayo nafanya kazi na D Classic sasa hivi, na pale nimeingia kwenye mkataba wa kuimba na kuchana, sio kuchana tu kama mwanzo. Na nashukuru Mungu mpaka sasa hivi tuliandikishana kwamba naweza nikafanya ngoma 100 na mpaka sasa hivi audio nimeshatimiza na audio 100 na mpaka sasa hivi na video nimeshafikisha video 13. So naendelea kufanya kazi as soon as possible na kuja kuwaletea bidhaa zangu.
Kwa hiyo tutegemee lini unaanza kuachia ngoma zako hizi?
Mtegemee mwezi ujao nahisi naanza kuachia audio au mwezi huu mwishoni nitaachia audio, na Mungu akijalia kabla huu mwaka kuisha na video zangu kama 2 nategemea kuzitoa.
Nice. Game ya Bongo Flava hususa kwa wasanii wa kike imekuwa ni ngumu sana na imekuwa na changamoto nyingi. Wewe binafsi kwa sasa kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, naamini unawajua na unawatazama, wengine wamekuinspire na unawafuatilia. Ukipewa nafasi labda msanii gani wa kike ambaye wewe kwa sasa anakuvutia na una wish ufanye naye kazi?
Of course, lebo ya wasanii wa kike game yao kwa kweli, game ya wasanii wa kike ni wanawake wachache sana ambao wako kwenye mziki. Kama tunavyojua, tofauti na wanaume. Wanaume wengi sana wako kwenye mziki. Na hao wachache waliokuwa kwenye game wote wanafanya vizuri. Sitasema wote kwamba mpaka ambao
Ni wengi, wote tutajie tu mmoja ambaye una wish au baadhi kama ni wawili watatu ambao unatamani yani nikipata nafasi ya mtu fulani simwache hivi.
Wote wana kazi nzuri. Namwangalia Nandy, namwangalia Rosa, namwangalia as long as mimi ni mwanamke na niko kwenye game, na sasa hivi kuna watu wanashikilia mainstream. Kuna Maua Sama dadangu, nikifanya naye kazi itakuwa vizuri sana. Wapo kina
Ni wengi.
yani wengi sana. Yani nikisema niwataje wengine, jamani msininunie, marafiki zangu, mashoga zangu wote yani nategemea kufanya na ninyi kazi na mnishike mkono. Kina Gigi wapo wengi, kina Amba wengi, yani nitafanya nao kazi, na kwa sababu tayari kila mtu ana mashabiki zake, tutashare mashabiki, tutafanya kazi wengi na nitafanya nao kazi, yeah.
Kwa sasa ndo unaanza kujichukulia mashabiki, unaanza kujitengenezea mashabiki. Neno gani au mtu anayekutazama sasa hivi unamwaminisha vipi yani? Yaani unamwahidi nini kwa siku za hivi karibuni? Umeingia kwenye muziki, una vitu vyako vingi umefanya, ategemee nini mtu ambaye ni mshabiki wako kwa sasa, vitu vizuri kutoka kwako zaidi?
Kwa kweli naahidi mashabiki zangu kwamba sitawaangusha na nina kazi nzuri sana na nina kazi ambazo nahisi nimetilia bidii na wenyewe nikija kuleta kazi zangu kwenye mainstream wataziona kwamba nimetilia bidii ipasavyo, na naomba niko very humble na naomba sana ushirikiano wenu na nawategemea sana. Asante sana.
Yes, alikuwa ni Zara. Tumemalizana naye Gangana Infoz tunatupia. Mimi naitwa Kishua aka Zara, au sio? Asante. Instagram inapatikana vipi?
Instagram account yangu, follow me as Zara Zarado. Pia follow my music mainstream. Niko chini ya lebo ya Massive Music, so follow my Massive Music account to get more info. Na next week tunatoa video mpya kutoka Massive Music, kampuni kubwa. So thank you. More thanks for the fans yani.
Gangana's Info Channel.
Subscribe now.